Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku yetu ya saba, Ijumaa hii ya leo, katika mfululizo wa maombi ambayo tumekuwa nayo pamoja na msikilizaji wangu huyu katika mfululizo wa siku 21 ambazo Baba tumekuwa tukiutafuta uso wako. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya Ijumaa hii njema, siku hii ya saba ambayo Baba umeipaka mafuta kwa ajili ya utukufu wako. Neno lako linasema kwamba ni huruma zako Bwana ya kuwa hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Ijumaa ya leo tena tunaziona rehema zako Mungu kwa upya kabisa. Tunauona wema wako Bwana kwa upya kabisa. Tunaziona nguvu zako Mungu kwa upya kabisa, kwa sababu ni siku mpya ambayo hukuwahi kuifanya katika maisha yetu. Nami ninakushukuru Mungu mkuu, ninakushukuru Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, kwa sababu ninajua liko kusudi ambalo umelikusudia tena katikati yetu katika siku njema hii leo. Nami ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamsaidie kila mmoja wetu ambaye anaenda kuungana pamoja nasi kutafuta uso wako e Bwana katika mfululizo wa siku hizi 21, na leo ikiwa ni siku ya saba. Mungu, ninaomba neema yako, ninaomba mkono wako wa nguvu na wa neema ukawe pamoja nasi. Ninaomba Baba fadhili zako zikatuatamie Mungu kwa namna ya kipekee. Ninaomba Mungu ukatutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, leo ikiwa ni siku ya saba ya mfululizo wa maombi yetu ambayo tumeendelea nayo, Bwana amenipa ujumbe wa kinabii wa kutembea nao ili tukapate kutafuta uso wake. Timotheo wa pili sura ya pili mstari ule wa 19, neno la Mungu linasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Ngoja nirudie, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 19. Maandiko matakatifu yanasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Mpendwa wa msikilizaji wangu, namshukuru Mungu kwa siku yetu ya saba ya maombi yetu ya siku 21 ambayo tumeendelea nayo. Na nitumie nafasi hii kwa kukaribisha wewe ambaye yamkini leo ndo siku ya kwanza ukisikia mfululizo wa maombi haya. Kwa siku zilizo mbele yetu tunazo siku takribani 14. Ninapenda nichukue nafasi hii kukukaribisha ukaungane pamoja nasi katika siku hizi 14 ambazo ziko mbele yetu. Kwa siku hizi 14 unaweza kabisa kuungana nasi tukamtafute Mungu kwenye familia zetu, kwenye kanisa, kwenye taifa na hata kwa mtu mmoja mmoja, kwenye uchumi, kwenye kazi za mikono yetu, kwenye ndoa zetu na kwenye maeneo mbalimbali. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapenda kujiandaa kumtumikia Mungu mwaka 2019. Ikiwa Bwana atatupa neema ya kumtumikia, basi Mungu amenipa ujumbe huu wa kinabii niseme nawe kwamba kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Mpendwa msikilizaji wangu, huu ni ushuhuda wangu ambao nimeusema mara nyingi sana, na nimekuwa sioni shida kukwambia kila leo, na hata leo nitakwambia ili ujifunze. Nilikuwa mwendaji mzuri wa kanisani, lakini nilikuwa sijadhamiria kuyatenda mapenzi ya Mungu kama ambavyo Mungu anataka iwe. Hali hii ilinitesa sana sana kwenye maisha yangu, kwani nilitamani kumtumikia Mungu, lakini sikuweza kwa sababu ya uovu uliokuwa ukinizingira.
Nilitamani kuona Mungu akinitumia kwa ishara, kwa miujiza na kwa maajabu katika kuitenda kazi yake, lakini sikuweza kwa kuwa ujasiri ulinitoka. Sikuwa na ujasiri wa kutumika, maana nilikuwa sijadhamiria kuyatenda mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema, basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hivyo ya kwamba tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, hivyo tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano ambayo yamewekwa mbele yetu na Yesu Kristo. Kuna wakati nililia, kuna wakati nilijuta, lakini haikuweza kusaidia kitu chochote. Siku moja nikiwa kwenye semina moja, niliona Mungu akimtumia mtumishi mmoja wake aliyekuwa akitufundisha. Nikalia sana, nikamwambia Bwana, natamani kutumika kama mtumishi yule. Neno la Mungu likalijia katika Zaburi ile 50 mstari wa 16 mpaka wa 21, likasema, kwake mtu mwovu Mungu asema, una haki gani kunena sheria zangu au kuchukua agano langu midomoni mwako? Unachukia mafundisho yangu na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Unapomwona mwizi unaungana naye, unapiga kura yako pamoja na wazinzi. Unakitumia kinywa chako kwa mabaya na kuongoza ulimi wako kwa hila. Wanena daima dhidi ya ndugu yako na kumsingizia mwana wa mama yako. Mambo haya unayafanya, nami nimekaa kimya, ukafikiri mimi nami ni kama wewe. Lakini nitakukemea na kuweka mashtaka yako mbele yako. Kwa kweli, mpendwa msikilizaji wangu, maneno haya yalinishtua na kuniumiza sana. Mungu alinitaka nichukue hatua, niache uovu, naye atanitumia kama ambavyo amekusudia kunitumia. Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Ezekiel katika Ezekiel sura 18 mstari wa 20 mpaka wa 22, anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hata kufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Mpendwa msikilizaji wangu, tunaweza tukawa tumo makanisani na ni watendaji wazuri wa uovu, halafu kila siku tunapishana na baraka za Mungu. Kama umedhamiria 2019 ukaione kuwa ni mwaka wenye baraka, lazima udhamirie kuacha uovu ili Mungu akakutumia ipasavyo, ili Mungu akaachilie baraka juu yako. Lazima udhamirie kuacha uovu, maana maandiko yanasema kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Hili ni ombi langu kwako mpendwa msikilizaji wangu, pamoja na maombi unayoendelea nayo, pamoja na maombi yako binafsi ulio nayo, hebu ongeza na ombi hili. Muombe Bwana neema ya kutembea naye mwaka 2019 kwa uaminifu. Mtu mwovu hawezi kubeba agano la Mungu ndani yake katika maisha yake yote hata siku moja. Mtu mwovu hawezi kutembea katika agano la Mungu, hawezi kuitangaza sheria ya Mungu. Mtu mwovu hawezi kuitangaza sheria ya Mungu. Atawezaje kuwa na ujasiri wa kuitangaza sheria ya Mungu ikiwa yeye mwenyewe ni mwovu? Hasira ya Mungu itakuwa juu ya mtu huyo lazima. Mungu wetu ni mtakatifu, na kwa sababu yeye ni mtakatifu ametuagiza na sisi pia kuishi maisha ya utakatifu. Katika Petro wa kwanza mstari wa 10 sura kwanza mstari wa 16, Mungu anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Nami Bwana ameniagiza siku ya leo nikwambie, ewe mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa umedhamiria kuiona mwaka 2019 yenye baraka na yenye neema, lazima udhamirie kuacha uovu. Kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu itakuwa mtakatifu, kwa kuwa Mungu aliye hai ni Mungu mtakatifu. Katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu ataenda kukutapika katika mwaka 2019 ikiwa hautaki kusimama katika kusudi lake. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, dhamiria kuichukia dhambi katika mwaka 2019. Mpendwa msikilizaji wangu, ichukie dhambi. Ichukie dhambi katika kutembea na Mungu katika mwaka 2019. Waebrania sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Mpendwa msikilizaji wangu, ukidhamiria kuichukia dhambi, basi mwambie Mungu, mwambie Mungu, naye ataachilia neema ya kuchukia dhambi ndani yako. Kama hujadhamiria, basi kuacha dhambi ni ngumu sana. Lazima udhamirie. Kila kitu unachokifanya kinyume na mapenzi ya Mungu ukichukie. Kila kitu ulicho nacho ambacho kinakutia unajisi, ni muhimu ukakichukia. Ni lazima ukakichukia ili ukatembee katika baraka za Mungu. Kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Ichukie dhambi, mpendwa msikilizaji wangu, ichukie dhambi. Kila kitu kisicho sahihi ndani yako ukichukie. Kila kitu kinachofanywa na wengine ambacho kinakutia unajisi ukichukie. Unaweza kuona kama maombi ya ajabu, lakini huku ndiko ambako ninatamani ufikie. Ninaamini ya kwamba utanielewa tu. Bwana Yesu ametuagiza, mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Unaweza kabisa ukaomba neema ya Mungu kuchukia ndani yako, ukachukia kabisa hali ya dhambi, ukachukia kila uovu, ukachukia kila dhambi ambayo imekuwa ikikuleteleza ushindwe kumsogelea Mungu kwenye maisha yako. Mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu alifanyiwa mambo ya aibu pale msalabani kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako. Ilimgharimu uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu. Tunawezaje kuzoelea dhambi, mpendwa msikilizaji wangu, katika maisha yetu? Kwa nini ifike mahali kanisa lione dhambi ni kitu cha kawaida? Kwa nini kanisa lione unajisi unaofanywa ndani ya kanisa halafu tuchekelee au tukae kimya? Hatujioni kama iko shida katikati yetu? Hatuoni kama iko shida ndani yetu? Hatuoni kwamba kuna eneo tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, hivyo tunahitaji neema ya Mungu? Mpendwa msikilizaji wangu, ni muhimu tukasimama katika sehemu yetu, tukasimama mahali palipobomoka, Mungu akaweze kutusaidia. Hatujafanya vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Wako watu walimwaga damu, mpendwa msikilizaji wangu, wakipambana na dhambi, wakipambana na udhalimu, wakipambana na uovu kwenye nchi, wakipambana na ufisadi kwenye taifa. Wewe u nani, mpendwa msikilizaji wangu, uzoee dhambi maishani mwako? Unaona dhambi kama ni kitu cha kawaida, hata washiriki dhambi zingine za watu wengine. Hujui kama dhambi iligharimu damu ya Yesu. Hujui kwamba dhambi iligharimu uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu ifike mahali uzolee dhambi. Mpendwa msikilizaji wangu, hapana. Nataka tumwombe Mungu jambo hili. Mungu aingilie kati, neema ya kuchukia dhambi iwe ndani yako. Tusipochukua hatua, dhambi itatuumiza. Kila alitajaye jina la Bwana, kila alitajaye jina la Bwana lazima auache uovu. Ikiwa wewe unalitaja jina la Yesu Kristo, lazima uache uovu. Mpendwa msikilizaji wangu, tufike mahali tuvipige vita vizuri vya dhambi. Tuwe na ujasiri wa kusema kama kile Mtume Paulo alichosema katika Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Mtume Paulo anasema, kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mpendwa msikilizaji wangu, si rahisi kumwambia Mungu kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, ikiwa bado tuko katika uovu, ikiwa bado tuko kwenye shimo la dhambi, ikiwa bado tuko kwenye uovu, kwenye makosa, kwenye dhambi, tukiogelea humo, hatutakuwa na ujasiri wa kusema hivi. Lakini tukivipiga vita vizuri, tutakuwa na ujasiri wa kumwambia Bwana, nimevipiga vita vizuri, sasa niko tayari kumiminwa kifuani pa Kristo, niko tayari kupumzika kifuani pa Yesu. Lakini kama sivyo, hatustahili kuweza kusema hilo. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Yamkini mwaka 2018 hukutembea kwa uaminifu na Mungu, hukutembea kwa uaminifu kwa Mungu, na unatamani mwaka 2019 Tunapoenda kuuanza, basi ukamtumikia Mungu kwa uaminifu. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Yamkini ulirudi nyuma, yamkini uliokoka lakini ukarudi nyuma, yamkini kabisa hujawahi kuokoka, lakini leo ni siku yako ambayo unamsikia Roho Mtakatifu akizungumza nawe. Neno la Mungu linasema leo hii mkisikia sauti ya Roho Mtakatifu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Na mimi ninakushauri usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ninataka nikaombe kwa ajili yako, ninataka nikamwambie Mungu, kwa kuwa umekuwa ukilitaja jina la Bwana, umedhamiria kuuacha uovu, na Bwana akaingia ndani ya moyo wako, akakufinyange, akakufanye kuwa kiume kipya. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amesikia ujumbe wako huu wa kinabii siku njema ya leo. Nakushukuru Mungu mwema, kwa maana Ijumaa hii ya leo imefanyika kuwa Ijumaa ya baraka kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameisikia sauti yako. Maana Bwana unasema kwamba leo hii tukiisikia sauti ya Roho wako Mtakatifu, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu kama zile siku za mababu zetu wa kiimani walivyofanya. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba rehema Bwana kwa jinsi ambavyo alisimama kinyume na mapenzi yako katika mwaka huu 2018. Lakini yuko tayari kwenda kuanza upya nawe Bwana kwa mwaka 2019. Ikiwa wewe utatupa neema ya kutembea pamoja nawe katika kukutumikia wewe. Hivyo Mungu, ninamleta mikononi mwako, ninamleta madhabahuni pako, ninamleta mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, ninaomba ukapate kumpokea. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote katika jina la Yesu, nikihitaji msaada wako kuanzia leo. Ninaomba Bwana unishike mkono nikatembee katika kusudi lako. Neema yako Mungu ikawe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu tulia nikuombee. Roho Mtakatifu, ninakushukuru Mungu, maana unasema ya kwamba yeyote atakayefungua mlango wake, wewe Mungu utaingia ndani yake na kula na kunywa pamoja naye, na tena Bwana utafanya makazi ndani yake. Nami ninakushukuru Mungu mwaminifu ambaye umeingia ndani ya moyo wa mtoto wako huyu ambaye amefungua moyo wake kwa imani kukupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili akatembee katika kusudi lako. Baba, ninakushukuru sana. Ninaomba neema yako Mungu ikawe juu yake anapoenda kudhamiria kukutumikia wewe, hasa kwa ajili ya mwaka ambao uko mbele yetu. Wewe Mungu, ninakuomba kwa jinsi ambavyo umetembea pamoja naye katika mwaka 2018, naomba Mungu neema yako izidio sana ikamfunike kwa ajili ya mwaka 2019. Roho Mtakatifu, ninakushukuru maana wewe ni mwema na utaenda kumsaidia mtoto wako huyu. Nguvu, neema na uwezo wako Bwana vikapate kumfunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusihi sasa, hebu dhamiria sasa kutembea katika kusudi la Mungu. Kila alitajaye jina la Bwana imempasa kuuacha uovu mara moja, na ndipo tutakapoenda kuziona baraka za Mungu zikitembea pamoja nasi kwa mwaka mzima wa 2019, ikiwa tutadhamiria kutembea katika kusudi la Mungu kwa kuuacha uovu wetu. Kama utakuwa na jambo lolote, nitaomba uwasiliane nami kupitia namba 0758 44 38 73, 0758 44 358, 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.
Lazima tukupe sifa na